Haya, hapa nipo na Waziri Junior, nyota wa zamani wa Toto Africa ambao amepita pia Biashara United, Azam pamoja na Yanga. Ni miongoni mwa nyota ambao msimu uliopita pia kwa ukubwa wake alikuwa anatumikia kikosi cha KMC na alikuwa na msimu bora kweli kweli kwenye upachikaji wa magoli, na hata msimu huu pia umeanza kwa kuwa kwenye benchi kwenye michezo miwili pekee. Michezo miwili alikosekana kwa sababu ya kuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Waziri, mambo vipi?
Fresh.
Na kama msimu umeanza vizuri sana kwako.
Tunashukuru Mungu. Naam.
Sawa, season iliyopita ulikuwa na KMC. Lakini kabla ya hapo huko nyuma Toto Africa isha kukutambulisha wakati ule Azam wakakusajili.
Mm. Mm.
Kaenda Azam, pengine wengi washinda ukiona kile ambacho ulikionyesha Toto Africa kipindi kile, kwa bahati mbaya ilishuka daraja, Azam ukaenda ukashindwa kufanya kile kitu.
Mm. Mm. Mm.
Unadhani majeraha, wakati ule nilikuwa nakufuatilia ulipata majeraha wakati upo Azam.
Mm. Ndio.
Majeraha ama kukosa nafasi ya kucheza, kipi ambacho kilisababisha wewe kuweza kuondoka kwenye kikosi cha Azam kwa wakati huu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Azam niliumia sababu mwalimu Alistika Sioba alikuwa ananipenda sana na alinipa mechi zote za majaribio za pre-season, nilikuwa naanza kama first 11 kwake. Kwa hiyo baada ya kupata injury ambao ni before kwenda kucheza mechi na Onduparaka ya Uganda, ndo nilipata majeraha, nilikatwa na chupa. So wakati wa kula nilikatwa na chupa. Kwa hiyo nilikaa nje takribani miezi 8 mpaka 9. Lakini kipindi kile ligi inaendelea, niko nimeumia. Teacher alikuwa ananiweka kwenye benchi kwenye wachezaji 18 ambao wanatakiwa wajumuishwe kwenye mchezo husika. Nimekaa benchi kama michezo miwili mitatu. Ile alikuwa ananirudisha kisaikolojia kwa sababu alikuwa anaamini nipo na kitu naweza nikafanya. Kwa hiyo mimi majeraha ndo yalisababisha nikaondoka Azam FC.
Baada ya hapo Azam FC nadhani Biashara Kuna nyakati ulipita Biashara nakumbuka, na yes, Biashara ulipita kwa muda mfupi, na nakumbuka kuna mechi moja ulicheza na Yanga ilikuwa ya FA uliweza kufunga goli katika ule mchezo.
Yeah, FC. Yeah.
Ilikuboost kidogo mbao. Baada ya hapo chini ya Miziro ukawa na msimu bora kweli kweli ambao ulikupeleka moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga kwa mara nyingine tena ndani ya timu kubwa. Yanga wengi waliamini na wewe mwenyewe ulikiri kwamba ni miongoni mwa timu za ndoto zako uje kuchezea ni kama Yanga. Yanga pressure ya mashabiki, ukubwa wa timu, ama wewe mwenyewe kama mchezaji uliona ni bora nitafute changamoto nyingine kwa Yanga. Sasa kama Yanga na chenye kipi kilikuondoa?
Ni nafasi kwa sababu ndani ya mechi 5 za mwanzo za ligi sikucheza na sikuwa na tatizo lolote na tulikuwa tunafanya mazoezi vizuri. Mechi ya 6 nacheza ndo mechi ya kwanza ambayo nafunga dhidi ya KMC.
Sawa sawa, Kirumba ba.
Kirumba. Kwa maana hiyo nikija kucalculate time ambayo nimecheza ni kama mechi 3 kwa dakika nikihesabu, ambao nina magoli 2. So alikuja kunipa nafasi mwalimu Nabi. Sababu tokea aje Nabi nilikuwa niko kwenye benchi au nicheze kwa muda ambao atanipa yeye. Kwa hiyo kikubwa ni nafasi na mchezaji anakuwa bora kutokana na mwalimu. Mwalimu anapokuamini na anapokupa nafasi, basi lazima mchezaji uwe bora. Hata kama hujui mpira
Lazima, lakini mwalimu akikuamini unakuwa bora. Kwa hiyo wachezaji wengi wa kizawa inawezekana Waziri hawaaminiwi wanapoenda kwenye vilabu vikubwa.
unakuwa bora. Yeah, of course, kwa sababu yani mimi naamini mtu hata kama haujui mpira, lakini ukiaminiwa na mwalimu ndani ya mechi 5, 6, 7 mfululizo lazima uwe bora. Yani hapo kama hujui mpira basi wewe ndo hujui mpira, lakini wewe hapo unaweza ukawapisha wengine.
Wewe ndio hujui mpira. Sawa, ilikuwaje kwaje ukajiita mfalme wa CCM Kirumba? Ile mechi ulikuwa umejiandaa utafunga, ambao kocha Nabi alikuwa amekupatia nafasi, na ulifikiria nini, uliwaza nini uandike hivyo kuelekea kwenye mechi kama ile?
Nilikuwa na roommate wangu ni Juma Makapu kipindi kile.
Saidi
Before mechi nikamwambia Makapu, bana, hii mechi mimi naenda kufunga goli. Akanambia sio kweli. Nikamwambia sasa ili nikuthibitishie kuna kitu nafanya. Nikamtuma bodaboda akaenda kuniletea vesti na makapeni. Nikachora ile King of CCM Kirumba. Hili jina nilipewa kipindi niko Mbao kwa sababu kuna fans walikuwa wanasema inabidi kutafutia hata sanamu ili tu watu wakukumbuke bana, hapa Junior amepita.
Okay. Kwa kile ulichokifanya Mbao wakati ule.
So nikaamua watu walijue sasa kupitia Young Africa. So nikamshukuru Mwenyezi Mungu, azma yangu ikawa imetimia kwa siku ile.
Unajua ulikuwa naamini kama ni dongo labda upewi nafasi na Yanga, kwa hiyo kamone bwana mimi hivi na hivi au ilikuwa hivi na hivi, kumbe hiyo ndio sababu kubwa.
Hapana, so kama nilikuwa nimefanya vile kwa sababu sikupata nafasi na Yanga, nimefanya vile ili fans wajue kwamba kuna jina lilishakupewa hapa nikiwa na Mbao.
Sawa, Waziri ni mchezaji ambaye amekuwa akishuka kiwango anarudi kwenye ubora wake. Ni tofauti kwa washambuliaji wengi wa kizawa. Kuja kwenye form kwa muda mmoja na kupotea. Kipi ambacho kinakufanya wewe unapotea kwenye form na unarudi tena chap chap kwenye form?
Kwenye mpira huwezi kwanza kwenye maisha ukiachilia mpira, ukitaka mafanikio huwezi kupanda mlima kwa spidi 100 kuanzia chini mpaka juu. Lazima utastaki katikati. Lakini ukianza kidogo kidogo basi utafanikiwa. So kwenye mpira huwezi ukawa bora kwa wakati wote. Kuna kipindi unashuka, lakini kuna kipindi pia
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuondoka KMC? Ni ukweli Simba na Yanga zilikuja kuweka ofa wewe wakati ule unacheza KMC, kuondoka na kuja Dodoma Jiji?
Of course, lakini kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ni kweli Simba na Yanga walikuja kuweka ofa?
Simba walikuwepo
Simba walikuja kuweka ofa wakati msimu uliopita hapo KMC.
msimu ambao nimemaliza na KMC.
Msimu ambao umemaliza na KMC. Kwa nini sasa uliamua kuwatosa Simba au uliona kama ukienda timu kubwa bado nafasi ni vile vile?
Sijawatosa, lakini dili haikukamilika. Kwa hiyo kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Of course umepata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa, mechi dhidi ya Zambia ukafunga goli, mechi iliyopita pia ulikuwa na mchango mkubwa sana. Waziri ambaye alikuwa Mbao Toto Africa hakuwahi kupewa kipaumbele na timu ya taifa. Unadhani inaweza kukufanya ukawa bora zaidi msimu huu kwa kumalizia?
Nafikiri na mimi nawashukuru sana walimu kwa sababu sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku nitacheza national team. Kwa sababu kwa kuamini kwa kile kipindi ambacho nilikuwa nacheza kwenye vilabu vyangu na nafanya vizuri, sikuwahi kuitwa. Anamshukuru sana Teacher Hemedi Morocco pamoja na Juma Mgunda kwa call up ya kwanza ya national team, na wakanipa nafasi katika mechi hiyo ya kwanza na nikafunga. Kwa hiyo mimi sitawaangusha, nitapambania taifa mpaka pale siku ambapo na sisi tutatanduka dadaruga.